Mwananchi pia limeandika asimulia namna fisi alivyomletea ulemavu.
No.
Fisi hawa.
Ha?
Fisi namna gani fisi bwana? Fisi wamemtia, wanatorokaga eh?
Wanatorokaga hawa. Wanatorokaga kwenye hifadhi vile.
Wamemletea ulemavu huyu bwana.
Torokaga kwenye hifadhi vile.
Fisi.
Toroka kwenye hifadhi mule.
Sasa wakishatoroka fisi, si tunaambiwaga fisi yeye anakulaga ile mifupa au?
Ndio. Sasa unajua kinachotokea ni kwamba yeye akikutana na wewe hajawahi kukuona wewe ni adui yake. Kwa hiyo lazima ajihami. Kwenye kujihami ndio anapokudhuru.
Ndio.
Sababu wewe sio mzoga. Sifa ya fisi ni mizoga.
Ni kula mizoga.
Sasa wewe sio mzoga.
Sio mzoga,
Umeona shehe wangu? Lakini sasa ndio kakutana na wewe Hamadi. Hichi huyu adui tu. Sasa wakati anajihami ndio anapokuletea wewe madhara sasa.
Wakati anajihami yeye. Ndio huyu bwana anasema katika nukuu yake hapa, anasema sasa hivi mimi ni mlemavu, sina mikono na upande wangu mmoja wa kichwa na uso ni mbovu.
Ndio.
Nipo tu hapa nasaidiwa na Wasamaria wema, maana watoto wangu wote walishaolewa. Kwa hiyo chakula nalishwa kama mtoto mdogo, nguo navalishwa, yani sijiwezi chochote hapa nilipo, anasema Rose Kipande.
Sasa mwanamama Ndio maana majeraha amekuwa makubwa, mapambano
Sasa mwanamama na hii Mwananchi wameenda mbali, wanasema kama hujafa hujaumbika.
hujaumbika.
Haya ndio alomkuta dada yetu Rose Kipande, na huyu anatokea Esapai kule Ngorongoro baada ya kupoteza mikono na kujeruhiwa sehemu ya uso kwa kung'atwa na fisi.
Nadhani
Bana, kuna fisi alafu kuna fisi maji au hebu wewe maana wewe unajua umekaa.
wana tafsiri tofauti fisi na fisi, na fisi maji.
Kuna fisi alafu fisi maji.
Wana sifa, kuna kasifa kanawatenganisha.
Fisi maji yeye anakuwaje?
Yani asijajua sana, sitaki nikosee sana mpaka nifuatilie.
Ndio.
Ni kama mbwa.
La mtu anaweza wote ni mbwa.
Wote ni mbwa ila linapoongezeka koko.
Koko.
Yani lile ambalo halina matunzo.
Kurasa za magazeti.